Sawa, sisi tunaenda kwa nini? Kwa wenyeji kule. Kwa hiyo tunatakiwa tujitokeze kwa wingi ili kuweza kuisupport timu yetu. Na kitu kingine cha kuzungumzia ni ile hali ya harakati za usajili na propaganda zinazoendelea kwenye mitandao. Propaganda ni nyingi, kuna propaganda zinamhusu Chama, kuna propaganda zinamhusu Kibu Denis, kuna propaganda zinamhusu nani? Jose Luis Miquissone. Hawa wachezaji watatu, mimi kama mwanachama wa Simba na vile vile ni mshabiki wa Simba na mfia timu wa Simba, kwa sababu sisi wafia timu huwa mara nyingi hatuamini mpaka tuone, na tukiona huwa tunaendelea kubisha. Lakini kikubwa tukizungumzia mchezaji kama Clatous Chota Chama, ni mchezaji ambaye bado yuko katika haya piki, yuko katika piki iliyokuwa hali ya juu. Kwa hiyo kikubwa viongozi wetu wanatakiwa wafanye chini juu ili waweze kumbakisha Clatous Chota Chama, kwa sababu tetesi zimekuwa nyingi kwenye mitandao, especially wa upande wa pili. Sasa hivi washaeneza propaganda kama kawaida yao, huwa wana tabia sawa ya kumsajili Chama kila msimu unapofika wa usajili, iwe dirisha kubwa au dirisha dogo, alafu mwisho wa siku wanamleta kwa mkopo kwetu, ligi inapoanza anakuja kuichezea Simba na kuitumikia nini klabu ya Simba. Lakini tunachoomba viongozi wetu, sawa, siku zote ngoma ikivuma sana huwa mara nyingi inapasuka na lisemwalo linaonekana lipo. Kwa hiyo tetesi zimekuwa nyingi. Kwa hiyo tunaomba kama hizi tetesi zinataka kuelekea kuwa kwenye ukweli, basi haraka viongozi wetu wanatakiwa wapambane, wajue jinsi gani wanambakisha nini Chama. Chama ni mchezaji ambaye ameshaifanyia Simba ni makubwa makubwa mengi. Chama ameshatupeleka makundi msimu wa 18 19, sawa, akiwatoa nini? Akiwatoa ndugu zake Nkana Red Devils. Chama huyu huyu juzi tu mwaka jana msimu huu vile vile amechangia vikubwa sana, karibuni 75% katika kuipeleka nini? Kulipeleka makundi Simba. Amefunga goli 2, sawa, akiwafunga ndugu zake, timu iliyomkuza, timu iliyomlea ndani ya ardhi ya Ndola Zambia, sawa, Power Dynamo. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa Chama ana umuhimu mkubwa sana. Chama ameshaipeleka Simba robo finali, sawa, mechi na AS Vita. Kwa hiyo moja kwa moja tunaomba viongozi wetu wanatakiwa wahakikishe wafanye juu chini, wanambakisha Clatous Chota Chama, na endapo Chama ataondoka, basi yani watatunyong'onyesha kwa kweli, na ule kujitathmini kwenu kutakuwa bado hamjatuonyesha kwamba mmejitathmini. Lakini kikubwa tunachohitaji Chama abaki, na vile vile Kibu Denis vile vile abaki, kwa sababu Kibu Denis kama mngekuwa mmefanya harakati za kumbakisha wakati ana mwaka mmoja kabla hajamaliza mkataba kuelekea kumaliza mkataba, nadhani ushindani usingekuwa kama huu uliokuwepo. Lakini kwa sababu ushindani mmeuruhusu wenyewe, mmemwacha Kibu mpaka anabakisha nini? Anabakisha baadhi ya miezi ambayo inamruhusu yeye kuweza kufanya majadiliano na vilabu vingine tofauti tofauti. Basi ushindani mmeuruhusu nyinyi, kama mmeuruhusu ushindani, basi inatakiwa muingie katika ushindani ili Kibu Denis aweze kubaki ndani ya nini? Ndani ya Simba, ili aweze kutumikia Simba, kwa sababu Kibu Denis ni mchezaji muhimu, na utakapompoteza Kibu Denis, tafsiri yake utakuwa umeruhusu sasa kwenda kupunguza nafasi za wachezaji 12 ambao tumepewa sawa na ligi yetu ya Tanzania, sawa na chama chetu cha mpira TFF ambao wameruhusu wachezaji 12 wa kigeni. Kwa hiyo unapomkosa huduma ya Kibu Denis, maana yake kupata mchezaji anayeweza akacheza kama Kibu Denis au kuziba pengo la Kibu Denis, maana yake lazima utoke nje uende ukatafute mchezaji nje. Lakini kwa wachezaji wa ndani uweze ukapata mchezaji ambaye mwenye effort ya kujitoa na kujituma katika kuipambania nini? Kuipambania timu. Sasa ili kisitokee hichi, idadi yetu wachezaji 12 bakie pale pale, basi anatakiwa Kibu Denis muhakikishe viongozi mnambakisha nani? Mnambakisha Kibu Denis. Na mashabiki wenzangu na wanachama, inatakiwa tulipigie kelele ili swala hawa wachezaji watatu wanatakiwa wabaki ndani ya Simba. Yaani inamaanisha Clatous Chota Chama, Kibu Denis pamoja na Jose Luis Miquissone. Jose Luis Miquissone naye vile vile tunajua kwamba ni yuko majeruhi, lakini anapopata afueni basi aendelee kutumika ili aweze kurudisha nini? Aweze kurudisha ile morali yake ya uchezaji ili aweze kuipambania timu, kwa sababu wote know Luis Miquissone ni mchezaji ambaye mwenye umri ambao unastahili kubaki ndani ya Simba. Miaka 28 ni umri mdogo sana, 28, 27 mpaka 26. Na ni Luis Miquissone ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuitumikia Simba hata misimu miwili mitatu huko mbele. Regardless kwamba alikuwa majeruhi akaumia wakati tunamsajili, alikuja hapa akiwa na mwili mkubwa, lakini mwisho wa siku wachezaji wamepambana, benchi la ufundi limepambana, limemrudisha Luis Miquissone katika hali yake, lakini kwa sasa anakosa game time ya kucheza. Sasa ili aweze kurudi, Luis Miquissone anatakiwa apate game time ya kucheza, na chini ya Mgunda Mimi naamini kabisa Luis Miquissone atarudi katika hali yake, lakini kikubwa kama mnakuwa kuna tetesi za kumwacha Luis Miquissone, basi naomba hizi tetesi viongozi mzisimamie, Jose Luis Miquissone abaki pamoja na klabu vile vile wabaki, ili waweze kuitumikia klabu yetu, kwa sababu what I know they going to give nini, they going to give anything we want, wakati wanaitumikia nini, wanaitumikia Simba. Kumpata mchezaji sawa design ya Luis Miquissone itatuchukua muda sana, itatuchukua muda kwa sababu design ya Luis Miquissone, Luis Miquissone ana vitu vyote vya kimpira, ana uwezo wa kujituma, ana uwezo wa kutumia nafasi na ana uwezo wa kukaba kwa wakati akatengeneza nafasi na ana uwezo wa kuzuia nafasi. Kwa hiyo kumpoteza mchezaji kama Luis Miquissone, mimi nadhani haitakuwa nini, haitakuwa tija. Kwa hiyo kikubwa tunaushinikiza uongozi wetu, tunauomba ili uweze sawa kuwabakisha wachezaji watatu na wanne, tunamuongezea nani? Tunamuongezea Aubin Kramo ambaye hajaitumikia klabu yetu especially tangu alipoingia katika nini, katika usajili, lakini mpaka leo akapata majeruhi, hajaweza kuitumia klabu yetu. Kwa hiyo tunachoomba sawa, msimu unaofuata basi sawa tuweze kuwa naye ili tuweze kufanikisha lengo letu la kutoka robo finali kuelekea nini, kuelekea nusu. Kingine ni kusisitiza uongozi waendane na kasi ya nini, na kasi ya mpira wa sasa. Sawa, ligi yetu sasa hivi ni nafasi ya 5, tofauti na huko nyuma ligi ilikuwa nafasi ya 20, nafasi ya ngapi, lakini ligi yetu sasa hivi ni nafasi ya 5. Ni ligi ambayo sasa hivi ina mvuto mkubwa kwa wachezaji wa aina mbalimbali. Kila mchezaji, hakuna mchezaji ambaye hana hamu ya kuja kucheza mpira wa Tanzania. Kwanza ligi yetu ina timu ambazo zinalipa vizuri, kuna uwekezaji, kampuni za aina mbalimbali tayari zishaingia, zishaonyesha nini, zishaonyesha udhamini katika baadhi ya vilabu. Kwa hiyo kikubwa hawa wachezaji wetu sawa, wachezaji wetu waliokuwa ndani tunatakiwa tuwalinde, na wachezaji wanaokuwa nje wanaotaka kuingia vile vile tuweze kuwa emphasize ili waweze kufanya nini, kuingia kuitumikia nini ligi yetu. Kwa hiyo kasi ya ligi yetu iendane na kasi ya viongozi, viongozi waendane na kasi ya nini, ya ligi yetu. Ligi yetu namba 5, na viongozi wanatakiwa watoke walikotoka basi waje kwenye kasi ya nini, kasi ya ligi. Kwa hiyo kikubwa cha kuwasisitiza waangalie kwamba quality ya ligi namba 5, basi hata sajili wanazozifanya vile vile ziendane na hadhi ya nini, hadhi ya namba 5. Sio leo tunaleta ligi namba 5, unaleta wachezaji wenye hadhi ya kuchezea ligi nafasi ya 15 au nafasi ya 20. Kwa hiyo hii inakuwa haileti tija. Lakini kikubwa vile vile hata mabadiliko ya mpira wa Afrika. Mpira wa Afrika sasa hivi umebadilika sana. Umeelewa bwana, tunatakiwa tuendane na kasi ya mpira wa nini wa Afrika, the way ulivyofanya nini, ulivyobadilika. Simba sasa hivi ni nafasi ya 5, inashika mpaka nafasi ya 7. Kwa hiyo vile vile klabu yetu imechange na wachezaji wanaoletwa basi waendane na nini, na hadhi yetu. Usije ukatuletea wachezaji kama wa kipindi cha nyuma ambao timu labda inashika nafasi ya 20 au nafasi ya ngapi. Kwa hiyo tufanye sajili zilizokuwa bora ili kuweza kuifanya Simba na kuirudisha Simba iliyokuwa imara na Simba iliyokuwa nini, iliyokuwa bora. Kingine cha kusisitizia TFF, ligi inaelekea ukingoni. Kuna mambo mengi yamejitokeza, kuna mapungufu ya aina mbalimbali, especially kwa marefari wetu. Marefa wetu wanakuwa na mapungufu makubwa, wana mapungufu mengi. Na that's why unakuta mpaka kwenye AFCON hatuna hata mshika kibendera, yani linesman hatuna. Kwa sababu gani? Kwa sababu marefa wetu wanakuwa wanachezesha mpira kwa mazoea. Sasa kikubwa TFF wanatakiwa wadili nao marefari, kama kozi zimekuwa chache basi wawekee kozi za flash zile za aina mbalimbali ili kuweza kuwajenga katika nini, katika kitaaluma, ili waweze kuitumikia nini, kuitumikia ligi yetu na kuchezesha mechi katika nini, katika ustahiki ule unaotakiwa. Kwa mfano kama refari wa jana, sawa, mpira umepigwa, umeenda umegonga besela, sawa, umegongea ndani, lakini mwisho wa siku refari anasema kwamba lile sio nini, sio goli. Lakini huwezi kumlaumu kwa sababu ile inaitwa instantaneous nini action. Ni action ambayo inatokea papo kwa papo. Kwa hiyo refari alikuwa mbali, kwa hiyo huwezi kumlaumu. Lakini vitu vingine vyote vidogo vidogo, hizo offside, kadi, mara leo mtu anapewa kadi. Mfano mechi ya Coast na Yanga, yule nani Shomari Lawi anapewa kadi nyekundu, sawa, mwisho wa siku Yanga wanakuja baadaye wanapata matokeo, Coast wanabakia 9, wanazidiwa, Yanga wanapata matokeo. Siku ya pili tunashangaa kamati ya masaa 72 inakaa inaamuru kwamba ile kadi imefanya nini, imefutwa. Mechi na Prison vile vile, sawa, mchezaji sawa amefanyiwa faulo ndani ya penalty box, baada ya wapewe penalty wamenyimwa penalty na hatimaye akapewa nini, akapewa red card yule mchezaji, akiambiwa kwamba alikuwa amefanya nini, alikuwa amejiangusha, amemrubuni refari. Lakini mwisho wa siku, siku ya pili kadi nayo ikawa imefutwa. Lakini je, mwisho wa siku hizi kadi zikishafutwa timu inanufaika na nini? Matokeo yake, matokeo yanabakia vile vile, lakini mwisho wa siku timu inakuwa imepoteza nini? Imepoteza pointi zake. Mapungufu mengine ni swala la hao wadhamini wanaodhamini vilabu vyetu. Mdhamini mmoja isitokee akadhamini vilabu zaidi ya 5.
Hii inakuwa inaleta sintofahamu. Kwa hiyo hili swala nao vile vile tushalizungumzia na TFF wanatakiwa walifanyie nini? Walifanyie kazi ili ligi yetu.